Kama tuliweza kufika pale na dhidi ya timu ambayo kila mtu alipa nafasi kubwa sana, maana yake tuliweza kufika pale dhidi ya mwingine yoyote. Na leo refa amekataa goli, siku nyingine atakubali. Leo refa kaona sio penalty, siku nyingine ataona itakuwa penalty na tutashinda.
Babu Zaka, haya yanawafunza nini kama wachanga kwenye hatua hizi za makundi?
So ni ukomavu kwa maana kwamba kwenye kundi letu Wydad ndio timu iliyopewa nafasi kubwa sana kabla. Kila mtu alikuwa anaona hii ndio timu ambayo itafunika wote. So tumekwenda nao na tumecheza nao kwa kiwango kile. Maana yake kama ile performance tukiiweka kwenye mechi zingine zote, hakuna ambaye anaweza akatusumbua sana. So sisi tunaichukua hiyo na tunajaribu kuhamisha hii performance kwenye mechi nyingine zilizobaki.
Kwa Azam, namna ambavyo wamecheza na wakirekebisha labda kwa sababu mtakwenda nyumbani kwao pia.
Cha kurekebisha zaidi ni kubadilisha nafasi kwa magoli. Mchezo uliopita pia tulipata nafasi nyingi hatukufunga. Mchezo huu pia tumepata nafasi nyingi hatukufunga. So kitu ambacho anatakiwa wabadilishe ni kuwa kali zaidi kwenye kutumia nafasi. Hiyo ndio kitu ambacho kinaweza kuhakikishia ushindi au alama ya hatua kama hizi dhidi ya timu bora kama. Niambie, Wydad wameshinda, wamepata nafasi ngapi leo?
Chache sana.
Chache sana wametumia. Unafahamu eh? Moja kipa alicheza, nyingine hiyo imekuwa goli. So hakuna kitu kingine chochote ambacho alikifanya zaidi ya hapo. Hiyo ndo levels ambazo ziko kwenye mashindano kama haya, kwenye hatua kama hizi. Na ndo kitu ambacho tunataka wachezaji wetu wa
Zaka, mimi niwapongeze kwanza, mmecheza vizuri tofauti na watu wengi ambavyo waliitarajia. Naweza nikasema kwamba kilichotokea leo ni experience imeamua ama ni fluke ambayo kwenye football inatokea.
Ubora na experience. Unafahamu timu kuwa bora hata kwenye kutumia nafasi tu kama unapata, kwa sababu sio hata timu hiyo bora kiasi gani haitoingia uwanjani itengeneze nafasi 200 kila mechi. Kuna mechi mnakamatwa kweli kweli, lakini kwenye mechi kama hizo ukiweza kupata matokeo ndio ubora. So hiyo ni heshima kwa wapinzani wetu kwamba against all odds tumewadominate, tumefanya kila kitu, lakini mwisho wa siku unatakiwa ushinde hizi mechi. Hii hatua ni ya kushinda. Wamefanya wanachoweza kufanya, wameshinda, imeisha. So hiyo inatuonesha kwamba wenzetu wana uzoefu wa kutosha, lakini wana ubora pia wa kuweza kuamua mechi katika mazingira magumu.
Kwa aina ya matokeo ambayo mmeyapata, ni mechi ya pili mnapoteza Zaka, matumaini bado yapo katika mechi ambazo zimesalia?
Ya matumaini bado yapo kwa sababu kuna mechi nne mbele, na sio tu sisi tunatakiwa tupoteze, hata wao wenzetu wana nafasi za kupoteza pia. Hizi mechi atapoteza huyu, atapoteza huyu, utashinda wewe, utampunguza huyu, tutafika huko mbele. Mimi tunaamini kwamba nafasi bado tunayo na tutatumia vizuri nafasi hiyo, kwa sababu so mechi zilizobakia ziko baada ya dirisha dogo. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kuendelea kujiimarisha kwenye timu yetu. Tunayo nafasi ya majeruhi wetu kupona na kurudi kwenye timu, unafahamu zote zipo, ya kufanya mazoezi zaidi. So tunaamini kabisa nafasi ya kurekebisha timu tunayo na kubadilisha msimamo wa kundi.
Unadhani ubora wa kikosi ndio umefanya mpoteze mchezo wa leo?
Nadhani nishajibu hilo swali.
Zaka, kauli mbiu ya Sisi Puede inawezekana inaendelea kutumika katika mechi ambazo zimesalia huko mbele na inatumika kama morali ama kuwatia hasira zaidi.
Imeisha leo.
Imeishia leo hapa.
Ya ile ilikuwa kwa ajili ya mechi hii. Huko mbele tutakuja na kauli zingine. Sisi ni matajiri wa kauli hizi, tunazo nyingi sana.
Kwa tegemeo lolote linaweza likatokea huko mbeleni.
Yeah, mimi na itatokea lote.
Sasa tumeona mashabiki ambao wamejitokeza leo kwa ajili ya kuwapa support na tumeona mchango wao pia. Unazungumza nini labda kwa upande wao?
Mwambia. Tunawashukuru sana. Wamefanya kitu kikubwa ambacho tumekiona na tunathamini sana mchango wao. Lakini mashabiki ndio wenye timu. So wenye timu walikuja kwenye timu yao kuishabikia, kuishangilia timu yao, kuiunga mkono timu yao. Timu inapopoteza tumepoteza wote. Mashabiki wamepoteza, wachezaji wamepoteza na kila mmoja akapoteza kwenye timu. So wamekuja, tumepoteza pamoja, tuna maumivu pamoja, lakini tunacho cha kujivunia kwamba kwa namna tunaona timu yetu tunapiga hatua kidogo kidogo kwenda mbele, na Roma haikujengwa siku moja.
Shukrani sana.